Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mumanyile bulayi ese omwana wenyu ombukusu khwama Bungoma nani. Lakini Mheshimiwa Raila, nataka nikupe historia fupi na hawa ndugu zangu wa Kakamega. Sifuna, hata kama naondokea Bungoma, mimi nilizaliwa katika hospitali ya St. Mary's Mumias hapa.
Wakati mwingine tena Maulana ametujalia, tumeona siku ingine tena unasema shukran, lakini bado tungali katika taifa letu la Kenya 254 ambapo siasa zinazidi kuchemka, mawimbi yanapanda na kushuka, si UDA, si ODM, si DCP. Hayo yote tisa, tuko ndani ya kikao hichi ndani ya PTV pamoja na mchambuzi wangu kila siku ambaye jina lake ni
Maneno Sheban Yusuf.
Shaban Yusuf.
Kijana ya gym.
Jana ya gym, hali vipi?
Mimi niko mzima, nasema siku zote nipo shwari. Niko na afya, amani ninayo. Siwezi hapo naweza laumu.
Wiki imekuwaje Jumatatu hadi kufikia sasa?
Mimi wiki yangu imekuwa na vitu vingi sana bana. Hafla hapa na pale, mashughuli na pia kuangalia siasa jinsi ambavyo inaenda Kenya. Yaani pana mengi.
Hii wiki tu tuliweza kumzika aliyekuwa anaitwa Keke Mwenye Zaka, mwana mcheshi na mwana blogu kule ambapo tuliona kwamba kulikuwa na jambo lilifanyika kule.
KK. Yeah. Mhm.
Itumbi ambaye ni msemaji wa serikali creative
Man.
aliweza kumzawadi kazi aliyekuwa mshirika wa KK baada ya KK kukufa.
Kufu.
Nikashangaa, Shabani, wewe mimi nikifa ukifa serikali itakupa kazi.
Nipo hai. Ukifa leo, kisha mimi naambiwa Shaban kwa niaba ya marehemu. Chukua kazi sasa.
Kwani kazi zipo?
Kazi ipo lakini mpaka mtu afe kwanza.
Kwani ni kutoa kafara?
Kitu kama hiyo, utajiri au yani hauji hivi hivi ba.
Kuna siku ulisema maisha kitajiri utayaweza?
Maisha tukisema, wewe unasema mimi nataka kuwa tajiri, nataka kuwa tajiri, lakini je, tukikupatia siri utaweza wewe?
Inategemea.
Hauwezi, hauwezi. Siri ya mtu kuwa sonko bana. Aya. Pana mengi, wengine wanalala na manyoka kitandani. Wewe unakulala hapo na demu bana. Hapo jamaa yako na nyoka na mzunguka zunguka usiku. Mwingine usiku nakwambia halali kukesha tu kulisha vitu vyake hapo. Hawezi hata sinzia. Mwingine alale na goti moja likuwa juu, lingine aje. Nakwambia hii maisha sio rahisi. Pana vingi ambavyo hatujui.
Hatujui. Moja kwa moja bwana, ushirikiano kati ya UDA na ODM unazorota ama unazidi kuwa imara?
Naam.
Kwa sababu kuna semi tofauti tofauti za wanasiasa.
Naam.
Aliye akiongozwa na Sifuna ambaye ni Secretary General ambaye ni katibu wa chama hicho, pamoja na wabunge wengine kama Babu Owino, wameonekana kwamba kuchukua mkondo mwingine, mkondo ambao wa kuipinga serikali hii.
Naam. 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 Serikali, naam.
Na ukiona kwamba baada ya Gen Z mwaka 2024 kulikuwa na mazungumzo na kutoka chama cha ODM wakajiunga na serikali.
Naam. Na serikali, naam.
Na sasa hivi tunaona kwamba mambo si hivyo. Baba anaongea kivyake, Sifuna anaongea kivyake. Inaashiria nini?
Yaani hapo naweza sema kwamba yote hiyo ni siasa. Na kwenye siasa lazima utarajie vitu vingi sana. Siasa hata hivi sasa mahali ambapo Ruto yupo, anajua kwamba hii siasa lazima awe chonjo. Kutokana na kauli ya Sifuna na Baba ambao wako na kauli mbili tofauti, mimi naweza sema kwamba wapo pamoja. Sifuna anazungumza kile kitu ambacho Baba angesema akiwa katika umri wake.
Aya.
Naam. Yaani Baba na Sifuna kulingana na mimi na jinsi ambavyo siasa ilivyo, ni wanasema kitu moja lakini kutumia mfumo tofauti tofauti. Sasa Sifuna yeye hawezi sema kitu kama chama chama bado hakijasema sawa sema hiyo. Kwa sababu akisema kitu chake yeye mwenyewe kesho atafutwa kazi. Kumaanisha nini? Unajua Sifuna yeye bado yani ako na hiyo joto ya siasa, yani yeye bado mchanga hivi, umeona? Kwa hivyo yani yeye ako na hiyo uwezo Wa kusema mengi. Baba yeye sasa jua yani uzee kidogo ishambeba. Kwa hivyo yani vitu vingi yani utapata kwanza achukue muda alafu afikirie alafu ndo aseme. Kwa hivyo Sifuna yeye ako pale kama engine ya ODM. Kufuatia hiyo interview ya juzi, mimi hapo naweza toa vitu yani kitu tofauti na kile ambayo wachambuzi wengine waliweza kukitoa hapo. Kwanza naweza sema kwamba hiyo ni strategy ya ODM kupata view nzuri kwa Gen Z.
Kivipi na je?
Yani ukisikiza tu vizuri hiyo, yani hiyo siku Sifuna alikuwa kila kitu alichosema alikuwa anajaribu kuweka jina ya Gen Z mbele.
Oh, yani wanasema politically inclusive.
Umeona mfano yani kuna sehemu alitoa point na kisha no, alikuwa akinukuu KANU akisema ye zama zake akiwa kijana wao ndo walifanya KANU ikatoka. Kisha akailink na hali ya sahi.
Nakumbuka.
Yani hataki kuweka chama mbele, anaweka vijana. Ona aseme alafu na kila baada ya dakika kama 3 alikuwa akisema ODM sio chama cha watu ati wale tu official, ni ya vijana, yani ni ya people. Yani yeye kwanza hakusema ati hiyo ni chama, alisema hiyo ni movement.
Aya.
Yani kila baada ya muda fulani alikuwa akirejelea hilo jambo, anasema kwamba pana, hii sio ati ya viongozi fulani, hii ni ya watu ambao wako nje. Yani alikuwa anataka kupata hiyo the sympathy of the people ili yani ODM ikarudi katika ile hali yake ya hapo zamani na irudishe imani ya vijana kwa sababu mpaka sasa hivi vyama vyote nchini Kenya inataka imani ya vijana.
Vijana, Gen Z.
Kwa hivyo yeye pale kimina, yani kwamba alitumwa na chama
Akiongea kwa niaba ya chama. Ilikuwa ni
ili aje tu yani atumie hii podium kupata nguvu ya vijana. Kwa sababu vitu vingi pale nakwambia, yani alikuwa ni anajaribu kusema kwamba chama chao hakipo katika hiyo yani hiyo nini ya mkatano hiyo ya Ruto na Raila. Unaona ati wao hawamo ndani. Lakini wamo ndani. Kwa nini? Kwa yani ipo hivi. Kama ingekuwa hakuna kitu kama hiyo ati memorandum of understanding, hawangeteua watu waje kuikagua tena waseme ya kwamba mbona hii kitu haifanyi kazi, mbona nini?
Lakini unajua walisema kwamba ati hao walienda kivyao, hawakwenda na chama.
Hapana. Hauwezi enda kivyako bwana. Hauwezi enda kivyako. Hauwezi enda, nakwambia hauwezi enda kivyako. Alafu jua nini? Pia yani nimeona hiyo ni strategy ya ODM. Ili iweze kurudisha ile ni yao, nguvu yao upande wa kura za mwaka wa 2027. Kwa sababu 2027 kama baba atakuwa mjinga, huenda hivyo ndo akasaulika. Kwa hivyo lazima ang'ang'ane juu chini, jina ya chama kiwe juu ili akuwe na bargaining power. Uona?
Lakini nikiguzia chama cha ODM ni kimepoteza umaarufu ama umaarufu ngali?
Umaarufu upo. Ila imani ndo haipo. Imani ipo chini. Umaarufu ipo, anasema ODM ODM, lakini sasa imani kwanza ya vijana. Unajua sasa hivi vijana ndio yani wanasema kila kitu.
Nitakupeleka nje kidogo. Kama vijana wamepoteza imani na chama cha ODM, chama cha UDA pia
Naam. UDA yote pia hata imani haipo.
Tulitarajia Morara Kebaso kuja na chama cha vijana, lakini kwamba alienda
Ametoroka kwanza, hata nimeona imani ndo haipo. Imani ipo chini. Umaarufu ipo, anasema ODM ODM, lakini sasa imani kwanza ya vijana. Unajua sasa hivi vijana ndio yani wanasema kila kitu.
Nitakupeleka nje kidogo. Kama vijana wamepoteza imani na chama cha ODM, chama cha UDA pia
Naam. UDA yote pia hata imani haipo.
Tulitarajia Morara Kebaso kuja na chama cha vijana, lakini kwamba alienda
Ametoroka kwanza, hata nimeona juzi kwenye news ati mara anaunda sijui ni yake M-Pesa ya refunding people their money.
Huoni kwamba UDA itapata njia mwafaka kupita katikati?
UDA. Hasa njua Ruto pia yeye yani ni mtu mjanja sana. Na yeye ako sure 2027 baba anaweza akamtoroka. Umeona? Kwa sababu tukifuatilia siasa vizuri kuanzia kule nyuma mwaka wa kendamia wakati wa Moi, Raila alimtoroka wakati Nyasaye alikuwa anamtaka sana, alafu na Raila akaingia kwa Rainbow. Umeona? Baada ya hapo wakati wa Uhuru akatoroka tena, umeona? Ruto ile time 2007 akatena tena akahepa akarudi. Yaani yeye ni mtu ambaye anytime anaweza akakutoroka. Na kuna hii kauli ambayo labda ni alisema kwamba yeye ako na Ruto. Juzi kwenye news at Mara anaunda sijui ni yake M-Pesa ya refunding people their money.
Huoni kwamba UDA itapata njia mwafaka kupita katikati?
UDA. Hasa njua Ruto pia yeye yani ni mtu mjanja sana. Na yeye ako sure 2027 baba anaweza akamtoroka. Umeona? Kwa sababu tukifuatilia siasa vizuri kuanzia kule nyuma mwaka wa kendamia wakati wa Moi, Raila alimtoroka wakati Nyasaye alikuwa anamtaka sana, alafu na Raila akaingia kwa Rainbow. Umeona? Baada ya hapo wakati wa Uhuru akatoroka tena, umeona? Ruto ile time 2007 akatena tena akahepa akarudi. Yaani yeye ni mtu ambaye anytime anaweza akakutoroka. Na kuna hii kauli ambayo labda ni alisema kwamba yeye ako na Ruto mpaka 2027. Unajua ukiwa mwana fasihi unaweza ukaichambua katika njia tofauti sana.
Ala, nilikuuliza nyuma ya mic. Inamaanisha nini?
20, yani niko na Ruto mpaka 2027. Hapo yani wenye hoja wanaweza wakaipatia maana tofauti, maana kama 10. Moja akisema niko na Ruto mpaka 2027, kumaanisha ya kwamba yani yeye na Ruto wako timu moja. Umeona? Mpaka tu hiyo 2027, yani wao ni hiyo timu moja. Pia amesema niko na Ruto mpaka 2027. Anaweza kuwa yani alimaanisha yeye hivi sasa nakwambia ameka hivi Ruto hivi kwa mark, Yaani nakwambia hampei hata time ya yeye kupumua. Mpaka 2027 hapo kwenye debe pia hata mpa time. Yaani lazima amfinyie kwenye kona. Pia akisema niko na Ruto mpaka 2027, yani ikifika 2027 mwanzo yeye atamwacha Ruto. Ona, yani hapo ndo penye mnia yao itaisha. Mkataba wao 2027. Ona, hasa pia hapo yani kusema kweli aliacha watu wengi katika shauku, wanajua ai uko na yeye mpaka 2027. Hasa pana maana tofauti tofauti hapo. Na kwenye siasa Ruto pia yani pia yeye penye yako niko sure yani anaomba Mungu baba asimwache. Ila ako na some instincts anasema anaweza akamwacha.
Na tukipiga hesabu unajua kwamba Sifuna aliulizwa swali akasema kwamba yeye hamuungi Gachagua mkono.
Naam.
Lakini anaunga kazi ambayo Gachagua anafanya.
Nafanya, naam.
Kuzitoa kura ambazo mlima kwenye kwa Ruto.
Naam.
Zile ambazo Ruto aliweza kuzipokea.
Kuzipokea, naam.
Kuashiria kwamba baba atakuwa kwenye debe mwaka 2027.
Kumbuka kuna nini tulifanya hapa na wewe?
Ilikuwa na
makala na nikakupatia utabiri wangu wa 2027. Naam, nilikwambia 2027 baba atakuwa kwenye debe. Kabla hata Sifuna hajakuja kwenda kusema kwamba oh hapendi Gachagua ni. Yaani ni kitu ambacho mimi tayari nilikuwa nishakiona kwamba hiki kinaweza kikatokea 27. Kwa sababu jua nini? Pia Kenya kusema kweli kuna vitu zinaitwa deep state. Na ili Kenya tupate funding kutoka nje lazima ikuwe kwamba mataifa ya nje yaweze kuona kwamba Kenya tumefanya siasa nzuri, election imekuwa. Na election haiwezi kuwa kama baba hayuko kwenye debe. Turnout itakuwa chini.
Umeongelea kitu ambacho mtafuta ufadhili kutoka nje. Unamaanisha Gachagua ameenda kutafuta ufadhili?
Gachagua yeye kwanza yani hata kulingana na venye Sifuna aliweka wazi, hatufai hata sahi hata kumzungumzia. Hatufai kwa sababu yeye tu yani ni mwananchi mwingine tu. Mfano kulikuwa na anaitwa presidential aspirant 207. Alipata kura 3. Mpaka leo hatujai hata kusema hata story yake, lakini kuna fununu ya kwamba atarudi huu mwaka.
Sasa yeye yani haifai hata tukamzungumzia.
Hatuwezi kumfanya kwa sababu unaona kwamba wabunge wanamuongelea, amekuwa kama tishio.
Tishio gani sasa? Tishio wapi?
Auone ukina Kimani Ichung'wah nitaweka sauti hapo. Akisema
Hapana, aje 2032 ya hapo hivyo, yani niko sure atakuwa president.
Lakini anaweza kuwa msemi,
2027 ana hapo ana say.
Anaweza kuwa mobilizer.
Wa nini? Wa nini?
Mlima.
Mlima hapana, mlima iko na mtu.
Mtu mgani?
Uhuru.
Sahi kusema ukweli, Uhuru amenyamaza.
Uhuru. Yeye nakwambia, yani jua yeye siasa zake sio za kupiga mdomo.
Yuko wapi? Umeona Jubilee ikiongea hivi karibuni ilikuwa lini?
Wewe tulia uone, yani jua huenda hata pia baba hata pia ni project yake.
Lakini project ya Uhuru naijua kitambo ni Matiang'i. Kuna nini Matiang'i ashasemwa kitambo atatembea na chama cha Jubilee.
Sasa ndio sasa ila angalia mtu kama Rigathi, yani yeye yani kimimi yani naona kwamba 2027 yeye bado. Lakini 2032 niko sure yeye isipokuwa tu yani akiuawa before afike hapo, lakini 2032 ni yeye ndio president wa Kenya. Ila hapa yani bado yani wanampika ya kwamba aje awe hasa ndio hiyo sa figure nzuri ya 2032. Because hivi saa hii yani haiwezi rudi koti kusema ya kwamba ile impeachment yake ilikuwa mbaya, lakini after kura za 2027 ndio sasa imepangwa ya kwamba atarudi.
Tukirudi hapa kwenye ODM. Sifuna alieleza kwamba taifa lilikuwa pale pabaya katika mapinduzi.
Mapinduzi, naam.
Na baba hakupenda mapinduzi, kwa sababu tumeona mataifa ambayo yamepitia mapinduzi hajakuwa na uongozi bora.
Mapinduzi.
Je, mbona baba kwenda kusaidia Rais Ruto kwa mapinduzi na yeye alimshinda katika uchaguzi?
Sasa mimi hapo nakwambia kutokana na ile utafiti wangu kidogo naweza sema hivi, yani ni mbili, hoja mbili. Moja ni kwamba na hii yani hii niko sure wengi watakuja waseme oh, Shaban mbaya, lakini ndio ukweli. Baba hapendi majukumu. Unaona? Hapendi yani azibe wewe ndo rais, wewe mbona hii na hii, hapendi hiyo. Yeye anataka mtu mwingine awe hapo na kisha alie hapo. Unaona? Sasa yeye yani yeye alikuwa radhi aingie kama yani kama subordinate but mwenye power mingi sana. Unaona? Na pili yani pia tunaweza sema kwamba baba ni mtu mwenye yani huruma kubwa sana kwa watu kutokana na kile kenye yeye alifanyiwa na akina Moi. Ona? Hasa yani haizi tamani mtu mwingine apitie hali kama ile ambayo yeye alipitia. Kwa hivyo huenda ikawa ni sawa Sifuna jinsi ambavyo yani pale alisema kwamba baba alienda huko kwa sababu ya sisi. Ona? Lakini lazima pana kitu kingine juu ya hiyo. Japo hatuwezi sema kwamba baba ati alienda kwa sababu ya pesa. Hapana, pesa na hatuwezi sema. Ila pana kitu kingine. Yani lazima kuna kitu ya siri juu, yani juu yake ambayo ilifanya mpaka baba akaenda kuingia katika hiyo mkataba.
In quotes. Na baba akakubali wito wa Ruto.
Na moja yani tusijifanye kama watu ambao hatukumbuki vitu. Kumbuka AU bid ili yani ilikuwa funded na serikali ya Kenya. Sasa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilifanya baba akasema sawa tuingie katika huu mkataba. Lakini ikazama kwenye maji kwa sababu yeye mwenyewe binafsi hangeweza kujifanda.
Lakini tukiguzia AU, sijui baba kuona mbele, unajua Rais Ruto kumekuwa na migogoro ya kuna mali ametoa semi za ambazo ilikuwa na marais wengine au kuzipenda.
Naam.
Kwa hivyo casualties akakuwa ni baba. Ndio maana kumpigia kura. Baba, mbona baba kuwa na hilo?
Aliona kila mtu nakwambia aliona tu kwamba hapa yani hapa baba hapenyi, lakini yani ilikuwa ni mbinu ya kumtuliza ili asipate ile fedheha, aibu za watu. Kwa sababu unajua Ruto kama tu yani angesema mimi nataka nikazime hawa wote, Uhuru, Raila wote, angezima wao mara moja. Kumbuka katika hizo zama ndio kulikuwa kuna hizi kesi, mara familia ya Uhuru ishavamiwa, amenyang'anywa sijui walinzi.
Yeah. Mtoto wake
Hasa yani hiyo sasa ilikuwa imetumiwa kama mbinu ya sisi kutu divert ya kwamba baba amepewa AU. Kumbe hapana, ilikuwa yani ni mbinu kwanza Ruto aunde yani mni yake vizuri, mazingira, serikali yake. Na labda kimimi sasa sema kwamba kitu yenye ilifanya mpaka baba akubali ni Ruto alimpea Ile promise ya kwamba biashara zake hatazivuja tena, kwa sababu hapo nyuma alikuwa amesema hizi biashara zote hizi tangi za mafuta hizi ya gas lazima zishuke bei, na hiyo ndio biashara yake kuu sana.
Lakini sisi tungekuwa nini wenye manufaa, gas tungenunua shilingi 300.
Raila. Kivipi? Kwa tungepata shida kwanza hapo, nakwambia shida kubwa sana. Unaona? Kwa hivyo sasa labda sasa yani kulikuwa na kitu zaidi hapo, na hizi baadhi ya hizi kandarasi za kampuni zao akina Raila, Uhuru, labda ndo zikawa yani salama kutokana na yeye kukubali kwenda AU.
Tukimalizia malizia, Sifuna kwenye ODM kuna mgawanyiko alijaguzia.
Naam.
Kuna wale ambao wanampinga waziwazi na kuna wale wamenyamaza.
Mnyamaza, naam.
Hatima Sifuna kwenye ODM iko vipi? Anaweza akatimuliwa kama Babu na Mwamba?
Sifuna kimimi, yani kulingana na siasa jinsi ilivyo ya chama kwanza ODM. Sifuna na jinsi yani jinsi ambavyo tumeona yeye ndio the longest serving SG wa hiyo chama.
SG.
Ishara tosha kwamba hawezi timuliwa. Na yote ambayo yeye anasema, yeye amekuwa hapo kama aitwangaje, yani mtu wa kiki. Mtu wa kiki akisha kwamba hii chama nakwambia itabaki kuwa chama cha watu.
Ni Baba Levo ODM.
Bas sasa hivyo umeona. Na yeye yani yeye ukiona vizuri kwa kila kitu ambaye anasema huwa hamshambulii yani Raila moja kwa moja. Hajawahi. Yeye anasema hiyo, anasema Ruto hiyo sijui kitu fulani, lakini hajai sema siku moja ati Raila mbona amefanya no. Unaona? Siku yenye atamshambulia yani tu hapo Raila moja kwa moja, hapo ndo atatolewa chama. Lakini kama bado anafanya vitu zake yeye aongee aongee aongee, lakini unaona amelenga side nyingine tofauti, yupo sawa kabisa. Kwa hivyo yeye anaweza sema kwamba yeye bado yupo kwenye chama na yeye ndio sasa msemaji wao mkuu.
Yupo kwenye chama.
Yaani unajua msemaji yeye ako na hiyo uhuru. Lakini sasa unajua pia siasa Kenya hasa ndo kama mziki wa taifa nyingine. Unaona? Yani lazima tumetenga watu, sema nyinyi ni wa kuunga na nyinyi ni wa kupinga, ili yani hii kitu iende, ili sasa mtu yani asijue move yetu next ni gani. Waona? Sasa hawa akina Junet wanasema tuko ndani ya broad base. Yeye huko anasema mimi nasema hatuko ndani. Na yeye mwenye kila mahali wanga anasema siwezi sema kitu ambayo bado sijaambia baba. Kwa hivyo ameambia baba kwanza, baba akasema sema hivyo. Ona? Sasa yeye anasema hivyo. Kisha pia wao wengine pia wanaenda pia wanasema baba sasa semaje, sema tuko ndani. Sasa hawa wasema ako ndani, hawa wasema hatuko ndani. Ili ikifika 2027 baba ako na yani two ways. Mbona hana tu ati njia moja, ako na mbili. Ataamua gani hapa hivi iko na weight kulingana na venye niko ground.
Ako na positive, negative, neutral.
So anaweza sema kama ni Ruto ndo mwenye ako na power, tufuate mambo ya Junet. Sema Junet ndo mimi nilimweka ground. Nimesikia Junet. Akiona huko kubaya anasema Sifuna ndo kichwa yangu, yeye ndo nikisema kitu jua ni Sifuna amesema. So hiyo sasa tulikuwa sasa pia hawa audience wanasema ya ni hivyo. So hiyo ni tu ni ujanja wao.
Shukrani sana Shaban kwa uchambuzi huo.
Naam. Naam, shukrani pia.
Vipi, unajua lazima tutangaze kazi zetu. Mtu akikuta unafanya nini? Mtu akitaka huduma zako.
Ya mtu mimi ukinitaka kwanza, kama wewe ni mwanaume nipigie simu. Kama wewe ni binti unaweza ukanifuata katika mitandao Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube kama Sheban Yusuf.
Sheban Yusuf.
Yeah.
Ukiwa na event za MC,
Events zenyu zote muniite, mimi nakwambia napiga zote isipokuwa moja. Event ambayo ni ya kuacha mtu. Lakini event zote, harusi, matanga, uniite, kubatiza watoto, yote mimi nakupigia kazi mbashara. Na
Lakini si ya talaka.
Talaka hiyo hapana, hiyo labda tu moja peke yake na bado moja tu ya mwisho.
Shukran sana.
Shukran pia.
Wazidi kutufuatilia kwa mitandao yetu at Presenter Vendy in bracket PTV.
Naam.
Tazidi kupatia uchambuzi huu. Tumekuguzia chama cha ODM pamoja na Sifuna Raila.
Cha ODM, naam.
Tuko na makala mengine atakujia kesho kwenye YouTube ama siku ya Tuesday. Bye bye, jina langu ni Presenter Vendy.